Mtazamaji wangu wa runinga ya Mawaz TV kwa leo tarehe 17 mwezi Agosti mwaka 2025. Hujambo na karibu katika kipindi chetu tukipendacho Mwanga wa Jamii. Ni bwana hodha wako Shukran James na pembezoni na mwanahabari mwenza
Apalson Head Pocket.
Mtazamaji, leo hii tutazungumzia kuhusu swala la maisha safi ya Mkristo. Kumbuka mtazamaji, unaweza longolonga nasi kupitia nambari ya ujumbe mfupi 21550.
Vilevile kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, TikTok, Instagram at Mawaz TV au kupitia tovuti yetu ya barua pepe www.mawaztv.co.ke.
Mtazamaji, tunaelekea kwa mbuzi mafupi tupate tama la maji, kisha turejea studioni kwa muda usio mrefu ili tuweze kudadavua swala la maisha safi ya Mkristo kwa undani zaidi. Usiende mbali.
Maisha safi ya Mkristo ni maisha ambayo hayana doa wala kasoro, kwa sababu maisha haya huongozwa na Mungu mwenyewe.
Foka ya hayo, mtu aishie maisha hayo huwa ni mwenye kubarikiwa sana, si elimu, si biashara, si kilimo, hata aidha huwa na mtazamo tofauti.
Je, wewe kama mtazamaji wa runinga ya Mawaz TV, ni vigezo gani ambavyo mja anafaa kuwa navyo ili akaweze kuishi maisha safi ya Mkristo? Endelea kutuma rafa yako kupitia kwa nambari yetu ya barua fupi 21550 au kupitia kurasa zetu za kijamii.
Katika ukurasa wa Facebook kwamba na mwana Sylvester Sili kutoka Mwanzo anasema kwamba Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari 17 nasema kuwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya na ya kale amepita, tazama yamekuwa mapya. Hii ina maana kwamba mtazamaji, lazima umpokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako.
Na katika kiwango changu hapa naona jumbe pia nazo zinaendelea kumiminika. Naona jumbe inayosema hello hapo studio.
Hello.
Ni Pastor Unda kutoka maeneo ya Uwezo anasema kwamba lazima tusiwe kwazo katika kuifanya kazi ya Mungu. Kwa maana Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 3 unasema tusiwe kwazo kwa jambo lolote lile, ili utumishi wetu usilaumiwe. Na hili ni wazi kabisa kama sisi Wakristo tunaotaka kuishi maisha safi ya Kristo lazima tuzingatie hili.
Vile vile katika ukurasa wa Instagram namuona Peter Kings kutoka Mwanza anasema hello hapo studioni.
Hello.
Lazima tuepukane na wasioamini, kwa maana Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 anasema tusifungwe nira pamoja na wasioamini, maana kwa jinsi gani isivyo sawa? Maana kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Asante sana Peter Kings kutoka maeneo ya Mwanzo. Maana kitabu hicho hicho cha Wakorintho kinasema kwamba kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, na msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Mtazamaji, hivyo basi ndivyo vigezo ambavyo mja anafaa kuwa navyo ili akaweze kuishi aushi safi ya Mkristo.
Mtazamaji, tuweze kufika mwisho wa kipindi chetu cha Bakubwa Mwanga wa Jamii. Ninamalizia nikisema kwamba maisha siku zote hayana mwisho, ila mwisho wake ukifika kuna mwingine anaendeleza. Ya tafakari hayo.
Mtazamaji, tuelekee kwa mapumziko mafupi tupate tama la maji, kisha turudie studioni kwa habari zilizojiri hivi punde.
Wa runinga ya Mawaz TV kwa kuendelea kutegea. Karibu tena mtazamaji kwa habari zetu za leo zikipeperushwa moja kwa moja kutoka kwa runinga yako ya Mawaz TV, channel yako nambari moja inayo habari za kuaminika kote nchini, chaguo la waumini. Na tuanze na vidokezo.
Vijana kutoka makanisa mbalimbali katika jumuiya ya Marafa kongamana katika kanisa kuu la Mawazo Baptist.
Aidha, mchungaji Harrison Mpondo kutoka shirika la Kuza kuzuru maeneo ya Waresa.
Aidha, kongamano lingine likitarajiwa kufanyika mnamo mwezi wa 12 mwaka 2025 katika kanisa kuu la Huruma Baptist.
Andamana nasi hadi tamati. Langu jina Shukran James na pembezoni
Apalson Headfoketa na mtangazaji wako kwa lugha ya ishara Josh James. Habari.
Vijana kutoka sehemu mbalimbali katika jumuiya ya Marafa kongamana katika kanisa kuu Na Mawazo Baptist. Baada ya makanisa za kuhudhuria mafundisho ilikuwa ni Mawazo, Uwezo, Huruma na baadhi ya makanisa mengine kutoka maeneo kati ya Bungale.
Somo lenyewe ilikuwa ni kuhusu maisha safi ya Mkristo, ambalo somo hili limeonekana kuwa lenye muhimu zaidi, kwa maana limewafunza vijana hawa kuwa na vigezo ambavyo vingewezesha kuishi maisha safi ya Mkristo. Aidha, nyuso za tabasamu zikisheheni katika maeneo hayo ya Mawazo Baptist, huku vijana wakifurahia mafundisho hayo kutokana na mwalimu wao Reverend Joseph Ngoa.
Na tukaendelea ni kwamba mnamo tarehe 28 mwezi Agosti mwaka 2025 Mchungaji Harrison Fondo kutoka shirika la Kuza aliweza kuzuru maeneo ya Waresa ili kuelimisha vijana kuhusiana na utumishi katika vijana.
Aidha, mchungaji Harrison Fondo aligawanyia vijana hao vitabu vidogo kwa jina la One Day Student Guide ili kuwezesha vijana hao kuelewa somo hilo kwa undani zaidi.
Vile vile mchungaji huyo aliwagawanyia vyeti vijana ambao vingeweza kuwasaidia vijana katika siku za halafu. Baina hayo mchungaji huyo alieleza umuhimu vijana kwa kujiunga na shirika la Kuza kwa minajili ya mikopo ya shule na biashara.
Aidha, kongamano lingine likitarajiwa kufanyika mnamo tarehe 8 hadi tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2025, ambapo viongozi wa jumuiya hii ya Marafa watakutana katika kanisa kuu la Huruma Baptist. Aidha, mchungaji Franklin Zai awahimiza vijana waweze kujitokeza kwa wingi pamoja na mchungaji James Yongo ambaye alikuwa mwalimu wa karibu sana wa vijana hawa. Somo lenyewe ili itakuwa ni kijana Mkristo, na hii ni baada ya kuonekana kwamba idadi iliyowasili katika maeneo ya Mawazo ikiwa imepungua kwa kiasi kikubwa.
Mtazamaji, tuweza kufika mwisho wa habari zetu za leo za Mawaz TV. Kwa habari zetu unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube at Mawaz TV, Facebook, TikTok, Instagram at Mawaz TV.
Vile vile katika tovuti yetu ya barua pepe www.mawaztv.co.ke.
Tunawatakia.